Kifaa ambacho kila siku kinywani kinaingia, usafi wake muhimu kichwani kuzingatia. Safisha vizuri kabla na baada kutumia, badilisha pia, si unaona brush zinaishia. Utando umestick mdomoni, utaondoka vipi jamani? Unajiongopea. Uwe wa plastic dukani au kijiti mbugani, ogopa kushare. Yeah. Kama alivyo ticha anavyotufundisha kwa chaki, chengwaji thabiti, natumia kichwa cha mike. Kama mjadala wa kinywa nitauendesha bila mswaki, ruksa kunishtaki kwa kosa la kutotenda haki. Ukitumia mswaki uchoke kabatini ama kwenye draw, utafanya vijidudu vicheke vikukabe koo. Kuacha bafuni ni rahisi, la weka mbali na choo, kwa sababu ukigusana na kinyesi itakuwa so.
Mambo vipi mwana SNS, wakati mwingine mzuri sana huu. Unaitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Dr. Lukuwi. Yeye ni daktari wa meno, dentist. Lakini tumekuja hapa kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Wakati tukifanya hiyo discussion ya na doctor hapa, tukiwa tunaongelea mziki, kwa sababu amefanya kitu ambacho ni cha tofauti, niseme cha kwanza kufanyika kama sio East Africa yote, sijui ni wapi, dunia nzima, ni dunia nzima ambacho amekifanya.
Dunia nzima, dunia nzima.
Ameachia album yenye nyimbo 14, of course ukijumlisha intro pamoja na outro, na zenyewe ni kama full songs kabisa, ambazo nyimbo hizi album hii imebeba jina la inaitwaje?
Afya ya kinywa.
Afya ya kinywa. So yeye ni dentist, kwa hiyo amekuja na album. Unajua tena katika kujitafuta, mtu alikuwa msanii huko, rapper, mwana hip hop, inabidi wakati mwingine unajua shule unapata ajira, lakini muziki bado uko kwenye damu yake.
Yeah.
Tofauti na watu wengine ambao waliamua kuacha kabisa kazika talent, yeye amefanya kitu cha pekee kabisa, kufanya anachokipenda, lakini kwenye kile ambacho anakifanya.
Sure.
Elimu kuhusiana na meno, kinywa, afya ya kinywa na meno, si ndio huwaga inatamkwa hivyo eh?
Kabisa. Yes, afya ya kinywa na meno.
Afya ya kinywa na meno. So album ndio hivyo, ina nyimbo 14 na ni kali sana hizi nyimbo kiukweli. So utapata kionjo kidogo cha nyimbo chache hapa, lakini ni kitu ambacho anastahili kupongeza. Dokta, hongera sana mzee.
Asante sana kaka, asante sana.
Hili wazo lilikujaje yani kufanya kitu kama hiki?
Hili wazo lilikuja kwanza kabisa mimi ujue, ukiachana tu na udaktari, mimi pia ni mwanasayansi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo sisi wanasayansi huwa tunatumia kupublish vitu ambavyo vinahusiana na matatizo ya watu kisayansi, lakini namna ambavyo tuna publish vile vitu, niliona kuna watu wengine wa kawaida kabisa wa chini wanaweza wasielewe, kwa sababu kwanza huwa tunatumia lugha ya Kiingereza na namna ambavyo tuna publish huwa ni scientific. Kuna namna miongozo tunafata ambao kuna watu wengine kwenye jamii wanaweza wasielewe wala wasipate kitu, lakini kwa sababu mambo ya afya ya kinywa yanawakabili watu wengi, mimi nikaona nifanye kitu namna ya kupublish ambayo kila mtu anaweza akaelewa na hata akavutiwa, kwa sababu kwa kutumia music especially utamaduni wa hip hop unaweza ukatengeneza kitu ambacho mtu anavutiwa kusikiliza.
Yeah.
Sasa anaposikiliza anapata ujumbe na anaelimika pia. Kwa hiyo ni kama njia ambayo niliitumia kukomboa jamii yangu na yenyewe angalau ipate ile elimu kuhusu afya ya kinywa.
Okay. Kwa hiyo kwa wakazi wa Kibaha kule na sehemu zingine, kama waishapata tatizo ya meno, bila shaka waishakutana na wewe.
Washakutana na mimi sana Kibaha, Mbezi yote
So huko hospitali ya taifa, hospitali ya wilaya Kibaha.
ya wilaya Kibaha, Kibaha mjini pale inaitwa hospitali ya mji Kibaha, au kwa jina lingine wanaita Lulanzi.
Okay.
Ndio niko pale, na mimi pia ni mratibu wa huduma za kinywa na meno wilaya nzima ile.
Kwa hiyo pale kwenye ofisi yako pale, mtu ambaye amepata shida ya jino hajawahi kuacha kuiona sura yako pale.
Hajawahi kuiacha, ni lazima akutane, sio tu kwenye ofisi yangu, yani katika ile wilaya. Kama mtu atapata shida ya jino alafu anataka kutumia huduma za kinywa na meno za serikali, ni lazima akutane na mimi.
So kazi yako ikoje pale? Tupe brief kidogo kama dentist Kibaha.
Kama dentist kazi yangu pale, kama Kibaha, kama unavyojua Kibaha ni highway ile Morogoro Road. Kwa hiyo huwa tunapata wagonjwa wengi sana wa matatizo ya kinywa na meno, especially kama ajali, mtu anakuja amevunjika taya na matatizo mengine ya meno ambayo yanapatikana kwa asilimia kubwa ni haya ya kuoza meno.
na magonjwa ya fizi.
Uko busy kiasi gani kwa hospitali pale?
Hospitali iko busy kwa sababu tuna vituo vingi vinavyotoa huduma hizo.
Okay.
Unakuta kwa mwezi mnaweza mkahudumia wagonjwa 800.
Kwa hiyo wewe una nini? Uko full kabisa kutoa meno, kufanyaje kila kitu.
Kila kitu kinachohusiana na afya ya kinywa na meno, mimi ni general practitioner wa kinywa na meno.
Okay. Wazo hili bila shaka umeshirikisha madaktari wenzako na wengine ambao ni watu wa karibu ambao actually labda wanawezekana haya sio mambo yao kabisa. Limepokelewaje?
Mimi ninachoshukuru kwanza kabisa, kama unavyoona mwenyewe brother, namna ambavyo nasambaza ujumbe na imepokelewa vizuri, kwa sababu watu wangu wa karibu sana ambao wale hata nafanya nao kazi Kibaha ndio wamekuwa watu wa kwanza kununua huu mradi.
Yeah, ujumbe.
Yaani kabisa sio tu kwamba kufurahi, lakini wamechangia kabisa, wameona kabisa kwamba daktari amefanya kitu na kuna muda wake mwingi sana ameupoteza ili kutengeneza hichi kitu ambacho ni muhimu sana kwenye jamii, kwa sababu wapo watu wengine ambao unakuta ni mwanasheria, lakini hamna namna ambavyo kaipeleka ile elimu yake ya sheria kwenye jamii.
Yeah. Lakini wewe umefanya, yeah.
Lakini mimi niliamua, yani niliwaza nikaona nifanye kitu jamii yangu inufaike na taaluma yangu.
Kwa sababu nilikuwa nawaza wakati nasikiliza Brush, moja kati ya ngoma iliyomo kwenye album, inafundisha namna ya kubrush, si ndio?
Yes, yes.
Kwa hiyo nikawa nawaza kwamba labda pale baada ya taarifa habari TBC pale kuna hiyo video.
Yeah.
So unafundisha lakini labda kuna mtu anafanya action na nini au actors wanaigiza hivyo na nini.
Yeah. Kama nilivyokuwa nazungumza pale, yeah.
Yes, that's perfect kabisa. Ni namna nzuri sana ya kufikisha ujumbe kwa kuentertain pia.
Kabisa kabisa. Yeah.
Lakini ni mfano mmoja tu wa nyimbo miongoni mwa nyimbo nyingi, karibu zote ni nyimbo nzuri sana ambazo na kumbuka nimekuambia kwamba baada ya kusikiliza huu track namba 2, afya ya kinywa sawa sawa na afya ya mwili, ukiwa na The City, nikasema kwamba hii inahitaji music video yani.
Ya mwili. Yeah.
So hiyo kwa mfano ukaiona baada ya taarifa habari, kwa sababu hii ni television ya taifa, kupeleka ujumbe kama huu itakuwa perfect sana.
Kabisa kabisa. Na itawafikia watu wengi sana na wataelimika kiurahisi. Yaani mtu yote akisikiliza atajua ninavyotakiwa kupiga mswaki, lazima niwe, yani nifate mpangilio, nitoke juu niende chini, kwa sababu ukipiga juu ukahamia chini lazima kuna sehemu utaskip.
Yeah.
Ukiskip tayari unatengeneza hatari ya kupata matatizo ya kinywa na meno.
Sasa nataka tufanye tuue ndege wawili kwa jiwe moja.
Ndiyo.
Tutafanya kuzichambua hizi nyimbo haraka haraka, lakini wakati anazichambua hapa atakuwa anatufundisha pia katika masuala mbalimbali ya afya ya kinywa pamoja na meno.
Ndiyo.
Tuanze na intro. Hii intro imeelezea kilichomo ndani.
Imeelezea kilichomo ndani actually.
Huyu nani huyu anaitwa Mteganda?
Mteganda ni mtu mmoja ambaye kwanza anatakiwa apewe heshima sana, hasa katika utamaduni wa hip hop hapa Tanzania, kwa sababu ni mtu ambaye ana practice queer culture na anawakilisha vizuri sana kupitia element ya rap, especially mitindo huru.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo ni jamaa hata hii freestyler, alafu hata hii verse yenyewe aliyofanya humu hajaandika, kapita tu moja kwa moja.
He's a good freestyler. Amepiga freestyle tu.
Kwa hiyo yuko vizuri sana.
Okay. Track number 2 ndo hii, afya ya kinywa ni sawasawa na afya ya mwili. The City katisha sana kwenye chorus pamoja na verse yake.
Ndio.
Afya ya kinywa ni afya ya mwili mzima. Afya ya kinywa ni afya ya mwili mzima. Afya ya kinywa ni afya ya mwili mzima. Afya ya kinywa ni afya ya mwili mzima.
Tega sikio kwa makini upate mpango mzima, ujue kwa nini afya kinywa ni ya mwili mzima. Unapotunza kinywa ni sawa umetunza mwili, usije ukapuza kinywa utakuwa umeuponza mwili. Yamethibitika mazito tayari kuna ushuhuda, sababu ya wajawazito kujifungua kabla ya muda. Afya mbaya ya kinywa inachangia maradufu hata tatizo la watoto kuzaliwa na uzito pungufu. Ninachojua naongea, nafsi yangu isinisute, tafadhali pokea ili nawe usijute. Tunza kinywa chako, mabaya ya
So humu nini kinasemwa humu?
Kwenye afya ya kinywa sawasawa na afya ya mwili, umu ina ni track ambayo inasisitiza Umuhimu wa kutunza afya ya kinywa. Kuna mtu mwingine anaweza akachukulia tu poa tu afya ya kinywa, labda akaona jino linamsumbua, anaona hili ni jino tu, anasahau kwamba afya ya kinywa inaweza ikapelekea mwili wake kiujumla afya yake isiwe nzuri, kwa sababu kuna tafiti kabisa ambazo zinaonesha kuna uhusiano wa matatizo kwa mfano ya ujauzito, kama mwanamke kupata kifafa cha mimba au akajifungua mtoto mwenye uzito mdogo na mapema, inatokana pia, imeonekana kuna uhusiano wa magonjwa ya kinywa na hizo hali.
Yeah. Mm. Mm.
Ndio.
Okay.
Lakini pia hata magonjwa ya moyo, ukiwa una vimelea vingi vya bakteria mdomoni, ni rahisi kusambaa kwenye mishipa midogo midogo ya damu vikaenda kwenye moyo na kusababisha matatizo ya moyo. Ndio maana nimesema humo kwamba tunza kinywa chako, mabaya yasikukute, kama matatizo ya moyo ukapone Jakaya Kikwete, kwa sababu matatizo ya kinywa yanapelekea matatizo ya moyo pia.
Mm. Okay.
Lakini pia hata lile tatizo la kiharusi, ile stroke ya pia imethibitika kisayansi kabisa kwamba matatizo ya kinywa yanaweza yakasababisha yakapelekea mtu akapata shida kama hiyo, hasa ukiwa una tatizo lile la pressure ya juu.
Mm. Kwamba inaweza kusababishwa na kinywa. Mm. Okay. Oh yeah. Track namba 3 inaitwa Mswaki, kashirikishwa Gang Nasi. Ni kundi au mtu?
Gang Nasi, huyu ni mtu mmoja. So unajua wale mtu mmoja anaweza akawa kama kundi.
Okay. Yeah.
Huyu anaitwa Gang Nasi. Ndio hii amewakilisha pia kuweka sauti katika hii wimbo wa Mswaki, japo bars 8, kaweka bar 8 tu.
Okay.
Lakini hii nyimbo nzima ya Mswaki nilijaribu kuupa umuhimu mswaki kwa sababu ndo kifaa ambacho kila siku kinywani kinaingia, unatumika kusafisha.
Yeah.
Je, namna unakitunza vipi? Kwa hiyo nimesisitiza mswaki utunzwe vizuri kwa sababu unaweza ukawa ni chanzo cha maambukizi kuingia mwilini kama haujautunza vizuri na hujazingatia namna ya kutunza.
Mm.
Lakini pia humu kwenye mswaki nimezungumza kuna aina ya miswaki nyingi tofauti, kwa sababu iko miswaki hadi ya umeme, kwa sababu mtu anaweza akawa anataka kusafisha kinywa lakini labda ana ulemavu wa mkono, kwa hiyo ni akitumia mswaki wa umeme unamsaidia kusafisha kiurahisi.
Yeah. Kuna mswaki ambao una kidude kidogo na ile ambao ni pana hivi. Ipi ni nzuri?
Miswaki kuwa mpana au mdogo inategemea, kwa sababu ule mdogo unaweza ukawa ni mzuri zaidi kwa sababu unaweza kusaidia kusafisha hadi sehemu zile za maficho maficho.
Mm. Yeah, kafika mbali. Okay.
Kufika mbali. Ila mpana unaweza ukawa unasafisha tu kwa nje hapa, kumbe kule nyuma unakingwa haufiki.
Haufiki. Okay. Na mswaki unatakiwa utumie kwa muda gani? Maana watu tunakaa nao mwaka, uko nao as long as unaona haujaharibika.
Mswaki sisi huwa tunashauri ubadilishe mara 3 kwa mwaka hasa, lakini kama mswaki ni original, kwa sababu tunajua mtaani inapatikana miswaki mingine ukiutumia siku moja tu ushaharibika.
Ah, okay. Mhm.
Lakini kwa mswaki ambao ni original kabisa unaweza ukakaa miezi 4.
Ah, miezi 4.
Kwa hiyo mara 3 kwa mwaka, kwa sababu mwaka una miezi 12. Kwa hiyo una change kila baada ya miezi 4 kwa mswaki original.
Mhm.
Mingine miezi 3. Kwa hiyo miezi 3 mpaka 4 unaweza ukachange.
Okay. Kwa hiyo ndugu yangu, kama mswaki wako una mwaka mzima, tafadhali badilisha, na kila baada ya miezi 3 change.
Hadi yeah.
Kwa sababu pia ni bei rahisi sana. Sio huwezi sema eti sina hela sina nini.
Bei ya ni mwaka mzima umeshindwa kununua miswaki 4.
Imagine 500 tu kweli ikushinde. Haya, track number 4, dawa za meno. Ameshirikishwa Opobo.
Opobo.
Mm.
Yeah, kwenye dawa za meno humu nimezungumzia kwa sababu pia sisi madaktari unajua, kwa sababu tunatoa hizi huduma za afya ya kinywa na meno, ni rahisi sana kwa mgonjwa au mteja kuja kuuliza daktari, dawa ya meno ipi bora?
Mm.
Kwa lile swali la kuuliza kwa lile swali la kuulizwa dawa ya meno ipi bora, niliamua nilijibu humu kwa sababu humu nimezungumzia sasa dawa ya meno ipi bora generally.
Hautaki kuendorse wewe. Ah. Yeah.
Kwa hiyo manake nimeziweka zile bora kwenye magroup, kwa sababu dawa ya meno bora ni ile dawa ya meno yenye madini ya fluoride. Dawa yoyote ambayo haina madini ya fluoride sio bora, kwa sababu madini ya fluoride yamethibitika kisayansi kuzuia ugonjwa wa meno kuoza, na ndio maana wataalamu tunasisitiza.
Oh, hiyo ndio yenyewe. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukienda kununua dawa ya meno, soma kasha pale.
Kama haina hiyo kitu.
Kama haina madini ya fluoride, hiyo sio bora.
Mm.
Kwa hiyo nimejibu dawa ya meno ipi bora kwa kutumia utunzi wa juu sana, kwa sababu huyo Opobo ni mtu anayetokea mtaani, amejaribu kuelezea dawa za meno namna ambavyo zinakuwa promoted hadi kwenye mabasi ya mkoani.
Yeah.
Pisi tatu sijui zinauzwa 5,000 nini, na mzigo unaisha, lakini zile dawa nyingi nyingi unakuta hazina hayo madini ya fluoride, lakini watu wanazipromote tu na zinawafikia watu wanaziamini, kumbe haziwasaidii katika kujikinga na maradhi ya kinywa.
Yeah, sana hizo shakutana nazo sana hizo. Kuna wakati fulani life nyuma huko kwa hata kupata hela kununua dawa ya meno, dawa ya mswaki ilikuwa ni shughuli. Kwa hiyo nilikuwa natumia aidha mkaa au nini kingine zaidi majivu, mkaa.
Majivu, machumvi, magadi yale.
Yes, hizo vipi?
Hizo kama umekosa kabisa hizi dawa za meno zenye madini fluoride, pia tunashauri kuliko kutotumia dawa kabisa, unaweza ukatumia hizo.
Ni sawa tu.
Ni sawa kuliko piga mswaki kwa kutumia dawa yoyote, unaweza ukatumia hizo kwa sababu kama mkaa unaweza ukasababisha meno yakawa bright kidogo.
Piga mswaki kabisa. Yeah, bora uweke hata Yeah.
Na watu wengine unakuta hata wanatumia hizo za fluoride lakini bado wanatumia mkaa, sababu meno yanakuwa yanang'aa, yanakuwa mazuri, meupe.
Na mkaa. So shaka ondoa kama unatumia mkaa pia, haina madhara sana au hamna kabisa. Dental checkup. Oh no, track number 5 ni brush, jinsi ya kuutumia, si ndio?
Yeah, namna ya kubrush, namna ya kusafisha kinywa, namna gani unaweza ukasafisha kinywa.
Namna ya kupiga mswaki.
Na hapa nimeelezea ile systematic toothbrush. Unaweza ukaanza sehemu ya juu nje, ukaja sehemu ya juu hiyo hiyo kwa juu, alafu unakuja kwa juu pale pa kutafunia, alafu unakuja sehemu ya ndani unamalizia, unakuja tena ya chini nje juu. Usipofuata huo mtiririko ni rahisi kuskip, yani ni rahisi mno, yani kwa sababu usipojua kama hapa sasa hivi niko nje, nimemaliza nje, nije juu, nimemaliza juu nije ndani, yani ukabrush tu, yani kama unawaza vitu vingine randomly, ni rahisi kuskip baadhi ya sehemu.
Randomly. Yeah.
Na ukisha skip tu hizo sehemu siku moja, mbili, tatu, tayari unapelekea shida katika zile sehemu, kupata shida hata jino likaoza. Kwa hiyo kubrush ni njia ya kujikinga kubwa sana, kujikinga na maradhi ya kinywa.
Na yeah.
Usipo brush huwezi
Tuongee kuhusu muda. Watu tunapiga sekunde 30 ushaamsha.
inashauriwa dakika 2, na ni muda tu mchache sana, hata kama uko busy vipi.
Dakika 2. Vumilia tu, unajua una haraka. Dakika 2 sio nyingi.
Dakika 2 za kuzingatia.
Watu wana haraka sana.
Wana haraka mno.
Sawa, dental check up.
Dental check-up ni uchunguzi wa kinywa. Kitaalamu tunashauri binadamu yeyote hata akiwa mtoto mdogo afanye uchunguzi wa kinywa walau mara 2 tu kwa mwaka. Yaani mwaka una siku 365 mpaka 66, lakini utumie japo siku 2 kwa mwaka kufanya uchunguzi wa kinywa.
Kwenda kucheki meno yako.
Nenda kwa mtaalamu tu aangalie kinywa chako.
Yeah.
Hiyo ni moja kati ya tabia nzuri kiafya inayoweza kukusababisha ukaepukana kabisa au ukazuia ukajikinga kabisa na magonjwa ya kinywa. Kwa sababu ukifanya hivyo mtaalamu atacheki, atagundua tatizo likiwa mapema kabisa, na utaweza kujikinga hata kwa njia ambayo sio ya kung'oa labda jino, au kwa mapema kabisa kabla ugonjwa hujasambaa na kuathiri mwili mzima.
Okay.
Kama tulivyosema, afya ya kinywa sawa na afya ya mwili. Kwa hiyo ukichelewa utaruhusu maradhi ya kinywa yasambae mwili mzima.
Okay.
Kama tumezungumzia saratani, saratani ni ugonjwa ambao unaweza ukasambaa. Unaweza ukasambaa kwa kutumia damu au matezi, ule mfumo wa matezi wa mwili. Kwa hiyo kama ukiwahi mapema, unaweza kuwa ni ugonjwa ni hatari, lakini ukifanya uchunguzi daktari akaona mapema, ukadhibiti mapema, au sambai tena, unakuwa salama. Kwa hiyo ndo ni maana nikasisitiza kuhusu dental check up.
Okay. So dental check up track number 6, number 7, meno ya watoto.
Meno ya watoto. Meno ya watoto inajieleza yenyewe kwa sababu meno ya watoto kama mtoto wako, we ni mzazi, mtoto wako ukatunza meno yake wakati wa utoto, ni ngumu sana ule mtoto kuja kupata shida wakati wa utu uzima, kwa sababu yale meno ya utoto kwanza yana timetable ya kuota na kuondoka. Ukiyaondoa mapema au ukichelewa kuyaondoa, Tayari unapelekea shida kwenye meno ya utu uzima, au meno ya utoto yakawa yametoboka sana, kama unaonaga watoto wengine meno yote yameoza. Wale huwa ni ngumu sana kuepuka matatizo ya meno ya kinywa wakati wa utu uzima.
Oh.
Kwa hiyo nilijaribu kuzungumza ili pia jamii yetu epukane na haya matatizo ya kinywa, tuzingatie sana afya za kinywa wakati wa utoto.
Wakiwa wadogo kabisa, kwa watoto.
Na afya ya kinywa ya mtoto inaelezea vitu vingi. Hasa siku hizi kuna matatizo haya ya ukatili wa kijinsia. Unaweza ukaona mtoto, sisi madaktari wa kinywa tunaona mapema sana watoto wanaokumbana na matatizo ya ukatili wa kijinsia. Kwa sababu hata mtoto ambaye ametelekezwa mara nyingi unamkuta afya yake ya kinywa iko vizuri.
Imekaa vibaya.
Kwa hiyo ukigundua hivyo unaweza ukaendelea kumchunguza, ukaelewa anapambana na mambo gani kwenye jamii yake.
Okay.
Yeah.
Track number 8, kinywa na saratani. Nimejaribu kuiongeongea kidogo pale nyuma, lakini kwamba saratani sometimes inaweza ikasambaa kutoka kinywani.
Ikasambaa kutoka kinywani, na saratani ya kinywa sasa hivi inapatikana kwa kiasi kikubwa sana kwenye jamii yetu, kwa sababu kinywa kinapitia changamoto nyingi. Unakula vitu vya moto, unakula vitu vya baridi, unakula vitu vyenye sukari, vitu vyenye chumvi, vitu vyenye pilipili, wengine wanatafuna ugoro, unavuta sigara, pombe kali, yani hizo zote changamoto zinapitia kinywani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo saratani ya kinywa nimejaribu kuzungumza kwa sababu saratani ni ugonjwa ambao unasambaa kwa haraka kama haujapata uchunguzi, hujachunguza mapema. Lakini ukichunguza mapema unatibu kabisa. Sasa jamii yetu mara nyingi wanakuja kutuona sisi wataalamu wakiwa katika stage ya 4 kabisa ya ugonjwa umesambaa mwilini. Ndio maana nikaona ni muhimu kuzungumzia hichi kitu, kwa sababu mtu ukishamueleza tu tayari kashajua.
Yeah.
Kwa hiyo hata akipata hiyo shida mapema anaweza akawahi akatibiwa, maisha yakaendelea.
Okay. So actually maana yake ni kwamba album ya Dr. Lukuwi hapa ni kwamba itakuokoa sawa, unaburudika lakini pia inakujenga sana katika namna ya kujilinda na magonjwa haya.
Kuna mwalimu wangu mmoja alisikiliza, alisema, aliniambia actually unakuwa ni kama umemuona daktari.
Yes.
Yaani ukishasikiliza tu ni kama umeshamuona daktari.
Yeah. Umeshamwona daktari.
Yeah.
So it's very important kuweza kuwa na hii. Track number 9, ulimi.
Ndio. Ulimi hii ni track kwa sababu ulimi upo kinywani na ndo kiungo ambacho kazi yake, yani kama wale maafisa ulinzi na usalama wa mwili ni ulimi, kwa sababu kila kitu cha moto au kitu labda kichachu, kichungu, kitamu kinacho sense ni ulimi.
Yeah. Ni ulimi.
Yani ndio unapeleka taarifa kwenye ubongo, unatambua hii bwana ni pilipili, hii ni chachu, hii ni chungu. Kwa hiyo chenyewe kinafanya surveillance. Kama hicho kitu hakifai kwenye kuingia mwili, unakuta hata unakitema, unatapika, ni kwa sababu ulimi ndio umesense. Kwa hiyo nimezungumzia ulimi kwa sababu ya umuhimu wake na namna ya kuutunza ulimi. Kama tunavyojua kuna tabia nyingi sana ambazo zipo kwenye jamii, kwa mfano kutoga ulimi, mabinti wanatoga ulimi. Kwa sababu humu nimeelezea bora mtu utoge pua, utoge sikio, lakini usitoge ulimi, kwa sababu kile kichuma ukiweka kwenye ulimi na mdomoni kuna vimelea vingi, ni rahisi sana kusababisha shida nyingi ambazo zinaweza zikaukumba ulimi, na hata saratani za ulimi pia zinatokea, inapelekea wagonjwa wanakatwa ulimi.
Yeah. I say.
Sasa ukikatwa ulimi maanake kuongea hautaweza kuongea vizuri, na hata kumeza ulimi, kwa sababu unasaidia pia kumeza.
Huwezi tena. Wazee, albamu muhimu sana hii hapa. Track number 10, Imani Potofu, ameshirikishwa A1 pamoja na Carfield.
Kafi.
Jizz on the beat, on the beat.
Hello daktari, nimechelewa, sijui itawezekana kutibiwa meno leo, tayari imefika mchana.
Sio lazima asubuhi, matibabu ni muda wote, na kama ulikuwa ujui, karibu hata usiogope.
Na mke wangu mjamzito nalalamika sana, kisa maumivu makali, hajalala tangu jana.
Ndugu yangu, ujauzito wala sio sababu kufanya mama kijacho asipate matibabu. Mlete tumchunguze, tukipata jawabu atatibiwa, sio ajabu, wala usipate tabu.
Asante sana daktari kwa yote ulioniambia, nimetambua na tayari nimeshajua. Kuna kitu kimoja nahisi nimezingua, tumeshakula chakula hivi haitosumbua.
Okay, umepatia japo umefanya kwa mazabe. Kabla ya
A1 Hatari sana.
Bana, wa jamaa hatari sana. Majina sio uliyozoea lakini wanachana balaa.
Huwezi ukawakuta popote hawa bwana. Hawa ni watu wa mtaani lakini wana practice hip hop culture kabisa.
Yeah, hatari sana. Yeah.
Na huyu Kafili na Iwani wamesaidia sana kutengeneza hii track kwa sababu inaitwa Imani Potofu. Wale nilikopo nawatumia sasa kama namna ya kufikisha wawe ndo kama clients, alafu mimi ndo daktari, kwa sababu utaona hii nyimbo ukisikiliza ina majibizano. Huyo Iwani anaanza tu anapiga simu, "Hello daktari, nimechelewa, sijui inawezekana kutibiwa meno leo, tayari imefika mchana."
Okay.
Kwa sababu kuna imani potofu, watu wengine wanadhani meno hayatibiwi mchana.
Yeah.
Mtaani hiyo ipo, watu wanafikiri jino bana wai asubuhi, mchana hamna.
Mchana hamna.
Lakini matibabu ya meno yanapatikana muda wote, iwe asubuhi iwe mchana. Una tatizo unaenda sehemu husika unatibiwa.
Okay.
Na issue nyingine unakuta imani potofu nyingine, mtu anadhani mama mjamzito hatakiwi kung'olewa jino au kutibiwa jino. Mama mjamzito anafanyiwa uchunguzi na anatibiwa jino fresh kama mtu mwingine.
Kama mtu mwingine.
Wengine wanadhani labda bana jino la juu ukilitibu unaweza ukafa.
Yeah, hiyo naifahamu hiyo.
Ya, hiyo ipo. Kwa hiyo jino la juu ni noma, hilo achana nalo, usiende kulitibu.
Baba, jino la juu noma sana.
Hiyo inapelekea sasa mtu akachelewa matibabu na akaja kulitibu kweli ikampa madhara kwa sababu kachelewa, sio kwamba katibiwa jino la juu.
Yeah.
Na imani nyingine unakuta ile ya kukata kimeo, hiyo na yenyewe nimeizungumzia. Au jamii pia inadhani kuna dhana ambayo watu wanadhani labda kuwa na meno meupe ndo afya nzuri ya kinywa.
Yeah, kumbe sio.
Sio. Kuwa na meno meupe sio kwamba wewe ndo una afya njema ya kinywa. Kwa sababu watu wanatafuta meno meupe eza kwa kubleach. Ni kama tu watu wanao bleach nywele, wanao bleach ngozi. Ukisha bleach ngozi tayari umecompromise quality ya ile ngozi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo meno meupe haimaanishi kwamba ndo afya ya kinywa. Actually unakuwa tayari umesha, kitaalamu nasema umesha jeopardize. Tayari ile tishu ya jino haiwi nzuri, unaweza ukapata maradhi ya kinywa. Au wengine wanaweka cover kwa juu ya jino ambayo ile cover inaweza ikahifadhi vimelea vingi na kusababisha akapata magonjwa ya fizi. Kwa hiyo unaweza ukamwona ana meno meupe afu ana harufu mbaya mdomoni.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Okay. Track number 11, mpangilio wa meno.
Yeah. Mpangilio wa meno hiyo inazungumzia kwa sababu meno kama nilivyosema, kama umesikia kwenye intro, nasema kiungo kigumu kuliko vyote mwilini ni meno. Na kimeumbwa kigumu hivyo ili kusaidia kazi ya kuvunja vunja chakula. Sasa ufanisi wa meno inategemea namna yalivyopangiliwa kinywani. Ukiwa meno hayajapangiliwa vizuri, kwa mfano majino ya mbele, meno ya mbele yanatumika kukata, ya katikati yanatumika kurarua, ya nyuma yanatumika kusaga. Sasa unakuta kama lile la kurarua halipo lipo kwa ndani au yamepishana pishana, ufanisi wa meno katika utendaji wake kazi unakuwa umepungua.
Yeah.
Lakini ukiachana na kuwa umepungua, mpangilio wa meno usipokuwa mzuri, basi unaweza usisafishe kinywa chako sehemu zote, kwa sababu kama yanakuwa yamepandiana pandiana, na usiposafisha basi utakuwa na riski ya kupata magonjwa ya kinywa.
Okay. Kuna wale wanaovaa zile zinaitwa bless, eh?
Brackets. Watoto wa Arusha wanaita senyenge.
Senyenge kabisa zinafanana nayo. Na mtu anakaa nao muda mrefu sana, ni sawa hiyo?
Ya, ni sawa kwa sababu yule anayekaa naye muda mrefu manake mpangilio wake wa meno ulikuwa mbaya zaidi. Sasa na unavyorudisha, lazima tunavyorudisha lazima turudishe taratibu bila mtu kupata maumivu.
Yeah.
Kwa hiyo ili asipate maumivu lazima iwe taratibu, hatua kwa hatua mpaka meno yake yananyoka kabisa, yanakaa vizuri.
Okay. Sawa, hiyo ilikuwa ni mpangilio wa meno track namba 11. Namba 12, dawa sio kung'oa. Mtu tu akishaumwa jino mara moja tu anaenda kuling'oa.
Kang'oe bwana, kang'oe. Dawa jino ni kung'oa. Kwa hiyo ni msemo, ni dhana ambayo iko mtaani sana. Lakini uking'oa jino unasababisha shida zaidi. Wala sio kwamba ndo umepata dawa. Sana sana inakuwa imetumika kwa dharura tu kukusaidia yale maumivu yasiendelee, au kama umepata maambukizi kwenye taya, yale maambukizi yasiendelee. Lakini jino likishang'olewa tu, kwa mfano umeng'oa la chini, lile la juu litaendelea kurefuka, unashangaa mpaka linagusa chini.
Na lenyewe kwa hiyo likisharefuka tu linatengeneza kama vimifuko, unapata infection na lenyewe la juu litatolewa.
Mm.
Likitolewa la juu, lile la nyuma yake litasogea kwenye ile nafasi. Kwa hiyo mpangilio wote utaharibika na hata mfupa unaendelea kulika, na ndio maana mtu aliyopoteza meno unakuta mashavu yameingia ndani, hata kama ni kijana unakuta ana muonekano kama mzee na anapoteza ule ubora wa maisha kama muonekano, hata kuongea vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikamlimit sana mtu psychologically.
Sasa ni nani ambaye anatakiwa kung'oa jino? Uwe umefika katika hatua ipi?
Jino litang'olewa na wataalamu kama litakuwa limeoza kiasi kwamba limemeguka meguka, limebaki vimizizi tu.
Mm. Mm.
Lakini hata kama lina tundu kubwa, kuna namna nyingi wataalamu wanaweza wakafanya kuweza kulirudisha katika hali yake.
Ah.
Na hata kama umepata hata infection kwenye taya, bado ile infection inaweza ikatibiwa kama jino bado ni zima, likatibiwa ukaendelea kuishi nalo.
Maana wanaoshindwa kuvumilia maumivu yale, kwa hiyo inabidi ang'oe tu.
Wanashindwa kuvumilia maumivu. Na sasa
Maumivu na atoaje sasa?
sio tu maumivu na ile dhana yenyewe wanaodhani kwamba ukisha umwa jino ni kung'oa.
Mm. Yeah.
Maumivu unayoondoa kwa sababu ukishaondoa maambukizi yaliyopo ndani ya jino na maumivu yanaondoka. Na yale matibabu ni actually unaanza na kuondoa maambukizi, alafu sasa ndio unakuja kuliumba jino upya.
Okay.
Kwa hiyo inaanza unatibiwa kwa hatua. Hatua ya kwanza utaondolewa maambukizi. Kwa hiyo unakuta yale matibabu yenyewe ya kutibu jino libaki yanamtaka mteja aje mara nyingi. Kwa hiyo watu pia wanaona ile kama ni gap ya usumbufu.
Mm. Sumbufu.
Kwa hiyo nikaona bora niwaelimishe kwamba ni bora ukapata hata usumbufu ukaenda kwa daktari mara mbili mara tatu kulifanya jino lako libaki kuliko kuling'oa, kwa sababu utakuwa haujatibu ila umeongeza ugonjwa zaidi.
Mhm. Alright. Dentist Cypher. Sasa hii hapa bwana ni hatari kweli kweli. Hii hapa madentist kama yeye wamechana balaa humu ndani, wengine hospitali mbalimbali za hapa jijini.
Mbalimbali.
Kuna ndugu yangu Dr. Mgaya pia niliwahi kufanya naye interview hapa actually, mpaka leo inaangaliwa, naonaga comments.
Mgaya
Yeye pia amechana ndugu yangu huyu.
amechana sana huyu.
Wengine ni kina nani waliomo humu?
Mwingine humu kuna daktari mmoja anaitwa Enoch. Huyu Enoch yeye sasa ni daktari bingwa wa upasuaji wa masuala ya kinywa na usoni na shingoni hapa.
Mm. Yeye yuko wapi?
Lakini yeye yuko KCMC Moshi.
Okay. Bingwa kabisa.
Bingwa kabisa. Lakini wengine kuna huyu Dr. Michano, yeye yuko hapa hapa Dar es Salaam kule Tegeta.
Mm.
Lakini kuna huyu anaitwa huyu kuna daktari mmoja anaitwa Rich, yeye yuko hapo Kawe.
Yeah.
Na kuna huyu mmoja anaitwa Jackson, yuko Mloganzila.
Tangu nijiunge kwenye tasnia hii sijawahi juta. Amani Comrades MUHAS 2016, nisipotaja Bangalo nafsi yangu itanisuta. Lala pema Dr. Mulo, mwanao nimejitafuta, nimejipata, tamaa hata sikukata na chakata, michakato na takata na pakata, maokoto na okota sinichata, ninavyofanya mpaka haters wana shut up, wanafata uliza mitaani na backup, sambaza elimu washa taa kama Sci-Hub, napata heshima kila sehemu nayopita, daktari wa binadamu kwenye kinywa nimejikita, utaondoka unatabasamu kama ulikunja ndita, kazi ya mikono cha karamu naumba kila kukicha, jiunge nasi dogo, kuwa mdadisi, acha kusita, Watanzania wengi ila sisi hatujazidi 600.
Kuhusu kazi kukwetu no doubt, nagonga nido wale wazembe nasikiza wakishauti, na siku hizi sipagawi na koti, kimsingi na mwaga noti, napita njia zao zaidi hata mpoki akiingia kijoti. Ni first born na wisdom kalastimola, na sio bahati, ni blessing, talanta simnaiona, naziba pengo no space in the cloud, na style za kutoa magego Van Damme in cloud. Du, siku hizi nagawa upendo, kasifa nimeipa saifa, nao vinyonga tumekaza mwendo, kanamba imezidi moja nao, na nyonya damu wanaoblidi kizombi, shaipata dento wengine kwa Mungu si ombi. I'm out here. Yeah.
Road is taking off. Tunaongelea don't pure science yo act kada politics. Tunaekaga mapontics ukismile na kuwa HD 10 8 graphics. Yo, tafiti ni nyingi za kudadisi na maujanja ni mengi, sio rahisi, ni vile unahisi.
Ni sanaa sio kubonga, hauna artist ya kuchonga, jikataya usinajisi. Mistari 16 mara mbili ndio idadi, nikianza kuchana ninapanda na midadi, mithili ya mvua ya mawe iliyoambatana na radi. Yeah, did a song on dentistry, listen it through the wire. Kama Jesse na Walt kwenye chemistry, no meth man, we burn fire. Plani ilikuwa clear, sikutose dice, kuwa hapa hata Lukuwi ya kuforce this kuwa rapper. Ndani ya nyumba hatu flex, baada ya mili tuna chill na kuflox. Edentulous kama T-Rex, go blushman, hiyo smell ni gross. Stick with it, mithili ya bacteria na plaque. Gandisha na composite, feature your crack. Standing
Bana, unakutana nao au unajua eh?
Kwa hiyo
Unakutana nao wanakuhudumia lakini hujui kwamba ni wachanaji. Sasa ukitaka kujua kwamba ni noma, usikilize albamu hii hapa. I say, na wameua sana.
Wameua sana, wameua sana, kwa sababu pia nilifanya hii track ili wao pia wanisaidie, pengine scope niliyoongelea mimi peke yangu niliona haitoshi, kwa hiyo nikaona niwahusishe.
Na wamedeliver kweli kweli.
Wamedeliver haswa, na vitu vingine ambavyo pengine bila wao wasingekuwepo visingeweza kuzungumziwa kwenye hii album.
Oh yeah. So kama unavyoonaga cypher za wachanaji mbalimbali, sasa madentist wamekutana humu alafu wamekichafua vibaya sana humu ndani.
Wamechana mno.
Unaona eh? So kama ambavyo umesikia baadhi ya tracks ambayo nimekuwa nikikuonyesha hapa, wewe mwenyewe umeamini kwamba hii album si tu kwamba inaelimisha, lakini pia ina entertain, na zaidi zaidi kabisa ni kwamba imeendelea kuimarisha tamaduni ya hip hop.
Kabisa kabisa, na kama tunavyojua tamaduni ya hip hop inaendelea kubadilika muda unavyokwenda, kuna element zinaongezeka, na kitu ambacho mi utamaduni wa hip hop unanivutia yani uko latest sana, kwa sababu katika element ambayo imeongezeka katika miaka michache iliyopita ni inaitwa health and wellness.
Yeah. Ah.
Health and wellness ni moja kati ya elements ambazo zimeongezwa kwenye utamaduni kwa kutambua umuhimu wake, kwa sababu historia ya hip hop imeonyesha watu wengi wa hip hop wamekuwa wakipata matatizo ya kiafya, japokuwa wanakopa wana talent, lakini unakuta pengine wanaondoka mapema.
Yeah.
Sasa ikaingizwa hiyo element ili kusaidia wana hip hop nao watumike kufikisha ujumbe kwenye jamii kuhusu mambo ya afya.
Na actually ndicho ulichokifanya kwenye album hii.
Ndio, yeah, kabisa,
Naamini kabisa kwamba watu wengi wana hamu kweli ya kuweza kuipata album kwa ukamilifu wake. Umeniambia ni track moja tu ndio iliyopo mtandaoni.
ambayo ipo kwenye social media.
Sasa ikoje, wanaipataje? Au ndio style za kina Nikki Mbishi nini?
Hii ni kama tu wanavyofanya wakina Nikki Mbishi, kwa sababu hii mimi naisambaza mwenyewe.
Okay.
Unapata namba yangu na kutumia kwa sababu naisambaza kwa gharama ya 10,000 tu.
Okay.
Ukituma 10,000, ukituma 10,000 kwenye namba yangu, basi unapata mradi soft copy kwenye email na WhatsApp.
Very affordable. Oh, perfect. So popote ulipo duniani, kama unataka kupata mzigo huu hapa, uburudike, lakini pia upate umuone daktari bure.
Yeah.
Unamwona daktari kwa shilingi 10,000.
Kwa 10,000 tu, popote ulipo, hata huko nyumbani.
Lakini pia ukiburudika vizuri kabisa.
Umewasha sabufa lako tu pale na unaburudika.
Sasa hebu watajie wanaipataje contacts hizo?
Kwa contact ni kwa Tigo Pesa 0718 23 80 20. Hiyo ni contact ambayo uki contact ukatuma tu message WhatsApp na unahitaji huo mradi utapata papo hapo soft copy, na pia unaweza ukatuma email ukatumiwa kwenye email.
Yeah. Oh yeah. So ni hivyo, kama unahitaji kuipata album hii, tafadhali ameshataja namba yake, mtumie 10,000 hiyo ili uweze kupata huu hapa mzigo. Bana, hii ni kitu noma sana, ita inspire sana watu wengine ambao wapo kwenye fani mbalimbali, kwenye taaluma tofauti tofauti ambapo wamebanwa, na pia haba ile kuonekana, nitaonekana namna gani, sio?
Kwenye taaluma mbalimbali. Yes.
Na wewe ni mfano mzuri sana, lakini pia kuna yule askari polisi ambaye anachana sana, na yeye pia amekuwa akielimisha masuala ya lakini kwa kuchana.
Yes, kama anachana sana akielimisha kupitia ya usalama kwa kuchana pia.
Very good, very good.
Very good.
Kwa hiyo baadaye labda hasa hasa hizi fani ambazo zinahusu jamii sana, au sio? Labda wanasheria,
Yes. Yeah, sheria nao waje na kitu.
watu bana, jinsi ya kupata dhamana, walimu.
Walimu wanaweza wakaja na kitu.
Yeah, ai bana, interesting sana. Hii kitu mzee ita inspire watu wengi sana.
Kabisa kabisa.
Inatumia gharama hii kuingia studio kulipia na nini, ni kitu ambacho sio cha rahisi kukifanya.
Yeah, lazima kwanza uwe na passion na upende hicho kitu, kwa sababu pia hata utamaduni wa hip hop, kwa sababu wenyewe una misingi ya upendo sana.
Umeinvest hapa. Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho kilifanya, kwa sababu mimi napenda, kwa hiyo nikawa niwe radhi hata nipoteze gharama yangu, na ni gharama nyingi zimetumika, kwa sababu kama unavyojua kushirikisha watu, producer, kuandaa midundo, kuchagua midundo, kila kitu ni pesa, lakini unatoa hela yako ili uweze, kwa sababu ya upendo wako kwa jamii yako.
Yeah. Ah, kabisa. Yeah. Okay. So naamini kwamba kwa katika hiyo namba watajitokeza wengine tu wanataka kupata huduma yako kama daktari. Fahamu kwamba yeye yuko hospitali ya Kibaha pale.
Kibaha tu pale maili 1 Kibaha mjini, yani hadi mwendo kasi unafika.
Yeah. Kwa hiyo kama unataka
Nina wateja wengi pia wanatoka Dar es Salaam hadi Kigamboni wananifuata kule.
wanakufuata wewe, maanake sio mchezo mchezo, bwana Dr. Lukuwi sio mchezo mchezo. Kwa hiyo fanya hivyo kama wewe pia una changamoto, fika kwenye hospitali yake, lakini pia labda ukifika hapo unaweza ukapata hiyo album pale pale, ukampa 10,000 yake na ukapewa huduma nyingine tofauti.
Noma. Ukapata album pia, yeah, pale pale, yeah. Yeah.
Nimependa sana hii mzee, yani natamani watu wengi waweze kuipata hii album.
Kwa kweli wakiipata wataelimika. Labda hapa pia nina beat chorus hapa, naweza nikachana live ile nani tunayo pale.
Of course, of course, of course. Ile escort naomba speaker.
Tukachana live tuone. Watu wengine wanaweza wasio wanaamini kabisa ujue. Yeah. Dr. Lukuwi, tujifunze kupiga mswaki. No. Tujifunze kusafisha kinywa pamoja na meno. Yeah. Anza kusafisha mswaki na maji tiririka, yawe masafi bombani hata kwenye birika. Vyema baada chai kabla hujaanza pirika, harufu mbaya mdomoni kazini utadhalilika. Weka maji mdomoni kwanza, sukutua, ondoa mabaki ya vyakula na vimelea. Zingatia kila hatua, wengi wanakosea. Kabla hujabrush, je, unachofanya unakijua? Na usipige haraka haraka kama unaoga nje, usitumie nguvu mpaka brush uzikunje. Weka dawa ya meno ukubwa size ya punje, arage, usiweke nyingi wala usijipunje. Wakati unawaza vipi sasa unaweza kuanza, anza kupakaza kila uso wa jino dawa sambaza madini ya floridi ili uweze kupunguza uwezekano unaosababisha meno kuoza. Asubuhi ni baada kula una blush, usiku kabla kulala yo blush. Haina haja ya kurush kublush blush, vyema ukajipa nafasi ya kublush. Asubuhi ni baada kula una blush, usiku kabla kulala yo blush. Haina haja ya kurush kublush blush.
Vema ukajipa nafasi ya kubrush.
Yeah. Mara nyingi sehemu ya nje ndo tunaanzia, alafu unakuja sehemu ya juu ya kutafunia, kisha sehemu ya ndani unamalizia kwa taya la juu, kisha la chini unaamia tena. Sehemu ya nje unaanzia, alafu unakuja sehemu ya juu ya kutafunia, kisha sehemu ya ndani unamalizia kwa taya la chini, ukipenda tena juu unarudia, angalau dakika 2 za kuzingatia, kuzuia magonjwa ya kinywani yanashambulia. Vijiti vya kuchokonolea pia vinaleta loss, tumia kamba nyembamba kama haujapata floss. Sometime tunajua bongo jua la utosi, pesa ya kununua dawa na mswaki haitoshi. Tumia mkaa, majivu hakikisha upitishi, siku basi hata moja ipite bila kubrush.
Asubuhi ni baada kula,
Una blush usiku kabla kulala yo blush. Haina haja ya kurush kublush blush, vyema kajipa nafasi ya kublush. Asubuhi ni baada kula, usiku kabla kulala, haina haja ya kurush.
una brush, una brush, kubrush brush, vema ukajipa nafasi ya kubrush.
Yeah. Unapoblush usiku unalinda meno yako. Imefika asubuhi, blush kulinda rafiki zako. Kublush sio kwenda mbele nyuma tu, unaweza blush blush chini kwenda juu. 45 nyuzi zifike ndani ya fizi kuimarisha ulinzi na kuepusha maambukizi. Ish umo mtindo unaitwa modified buzz. Blush ngumu mpaka meno yanapata ganzi. Usinishauri eti nichane kutafuta fans, mi nachana kila siku kutafuta kazi. Naelimisha kuhusu afya, niokoe kizazi, tuepukane na adui wetu ambaye ni maradhi. Blush tafadhali, blush blush. Meno kama gari pia yanapata crash. Na wakumbusha kublush mara 2 kwa siku, asubuhi lakini pia wakati wa usiku.
Asubuhi ni baada kula,
Tuna blush.
Una blush,
usiku kabla kulala,
Tuna blush.
yo blush, kublush
haina haja ya kurash.
Brush, brush.
blush, vyema ukajipa nafasi ya kublush.
Asubuhi ni baada kula,
Tuna brush.
Una blush, yo
usiku kabla kulala,
Brush.
blush,
haina haja ya kurash.
Brush, brush.
kublush blush, vyema ukajipa nafasi ya kublush.
Brush.
Bana, hatari sana hilo goma linaitwa Brush kutoka kwenye album yake Dr.
Yeah.
Lukuwi. Ehe, ushajua namna gani unavyoweza kuipata album hii kwa namba alizozitaja hapo.
Album.
Mtumie ujumbe, lipa hiyo Tigo Pesa 10,000 peke yake, unapata album hii popote pale ulipo, na unapata elimu kuhusiana na maradhi, afya ya kinywa na meno.
Afya ya kinywa na meno. Yeah.
Interesting sana bana. Hongera ndugu yangu, kazi nzuri sana, production imesimama, sio kitu cha kuungaunga, like proper sound, quality ya kila kitu kimezingatiwa.
Shukrani sana brother. Love. Yeah. Kila kitu kimezingatiwa.
Kwa hiyo no excuse ya wewe kuipata album hii, mpenzi wa hata kama huhitaji sana kupata hii elimu, which ni lazima uipate, lakini bado album itakuentertain sana bana.
Kabisa.
Asante sana, kila laheri na tarajia kukuona sehemu nyingi sana ukiongea, kwa sababu ni kitu unique na kitapendwa na watu wengi sana Tanzania na hata nje.
Yeah. Natumaini watu wengi itawavutia zaidi na kuweza kuona kwamba kitu kilichofanyika ni cha kizalendo kwanza.
Very true. Au sio?
Ni cha kizalendo kabisa, kwa sababu mtu kutumia taaluma yake kupeleka elimu moja kwa moja yeye kama yeye ni kitu ambacho kinaonyesha mtu yuko determined na anakipenda hicho kitu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi napenda sana jamii yangu ielimike kuhusu masuala ya afya ya kinywa, kwa sababu
Very true. Kwa kazi kwa watu wengine, kama wewe ni mwigizaji kwa mfano, ajira imekubana, unaweza ukatumia hiyo talent yako kufikisha ujumbe kwa kipaji hicho. Yeye ametumia hip hop kwa sababu ni kitu ambacho anakiweza.
na niwahakikishie itawaongezea thamani.
Yeah. Absolutely.
Yaani lazima thamani yako iongezeke pale unapofanya, utakuwa tofauti kiujumla.
Inaongezeka pale unapofanyia kazi, lakini pia hata kwenye nchi nzima, kwa sababu unakuwa very unique.
Yeah.
Yeah. So asante sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Bila shaka umeenjoy. Hadi wakati mwingine, kwa heri.